Sikiliza mtoto wa Mungu, listen today. Abraham alizaliwa na baba yake anaitwa Tera. Tera ni baba ya Ibrahim. Tunasoma katika Biblia. Tera alipozaa mtoto huyu Ibrahim, alimlea katika maisha yake ile nchi alikuwa anaishi. Na huyu mzee Tera alikuwa ni mfanyabiashara. Alipokuwa anafanya biashara yake, biashara yake ilikuwa ni sanamu, kuuza sanamu. Alikuwa na factory anachonga sanamu na anauza zile sanamu. So Abraham mwanawe, wakati Tera alikuwa hayuko katika kazi yake, aliwachia mtoto wake Ibrahim aendelee kufanya kazi ya baba kama baba ametoka kwa biashara. And so Abraham alikuwa anauza zile sanamu kama baba yake sasa amekwisha kutoka. So Terah was an idol worshipper. Praise the Lord. And therefore alipo operate ile business yake ya idols, Abraham alipobaki katika biashara ya baba yake, alimuelewa Mungu wa maumbile, the God of creation. Ibrahim alipokuwa kwenye duka ya baba yake ya kuuza sanamu, miungu hizo, wateja wa Tera wangekuja kununua miungu. Kuna mteja mmoja alikuja katika duka ya Tera ambaye ni ya baba yake Ibrahim. Ibrahim akauliza huyu mteja, because Ibrahim alikuwa against the idols of the father. Ibrahim alisimamisha miungu za baba yake. Hallelujah church. Akauliza huyu mteja, wewe uko na miaka ngapi? Na huyu alikuwa ni mteja mzuri sana wa baba ya Ibrahim. Mzee akasema niko miaka 50 60 hapo. Ibrahim akamuuliza swali moja rahisi sana. Akamuuliza, wewe hii kitu unanunua, hii idol hii imeumbwa na siku moja. So hii age yake ni siku moja. Na wewe uko na miaka 60. Unataka kuabudu hiki kitu ambacho kiko na siku moja. Na wewe uko na miaka 60. Mzee huyo, customer huyo akakadhibika sana, akaondoka, hakuuza, hakununua, akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kukaja pia na mama mwingine, akaja na mikate katika kikapu. Akaja katika duka hiyo, akasema, Ibrahim, mikate hizi nataka upe hizi idols. Hapo ndipo Ibrahim alikasirika na akaangalia kando, akaona kwamba kuna nyundo ya baba yake anatumia kuchanga hizo masanamu. Ibrahim akaenda akachukua ile nyundo, akaja akaharibu hizo miungu kama yule mama wa mikate anaona. Akavunja zote zile sanamu, akawacha ile kubwa peke yake. Are you following the story? Sasa Tera akaja, baba yake. Alipofika akakuta kwamba kumeharibika, biashara imeharibiwa na Ibrahim, amevunja vunja kila miungu pale. So Ibrahim baba yake alipouliza, nani amefanya kazi hii? Ibrahim akamdanganya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwamba hii kubwa hii iliangukia hizi ndogo zote ikavunja. So biashara ilikuwa mbaya wakati Tera aliondoka na biashara ikaharibika. Baba yake akampeleka kwa mfalme Nimrod. Nimrod was the king that time. Praise the Lord. Wacha nifundishe theology kidogo tu alafu niingie mahali penye naelekea. Akampeleka kwa mfalme na Ibrahim akatupwa katika moto as a punishment. Hallelujah. So Ibrahim alipotupwa katika moto, miraculously Ibrahim hakuchomeka, aliokolewa. Na huyu ndugu yake Haran, because Abraham alikuwa watatu, ndugu yake Haran alipoona kwamba Ibrahim amekataa kwenda na miungu za kwetu, Haran aliamua kwenda upande wa Ibrahim. Na alipokaa upande wa Ibrahim, wapendwa, Haran naye pia akatupwa kwenye moto. But unfortunately hakuwa na neema ya Ibrahim, because Ibrahim aliharibu miungu and God was so pleased with Abraham. So Haran died. Ni Ibrahim alikuwa anapenda ndugu yake, maana alikuja upande wake. Wakati Harani alikufa, wakati Ibrahim sasa anaondoka katika nchi hiyo kwenda katika nchi ya Mungu amemwonyesha, alichukua mtoto wa ndugu yake Haran ambaye alimpenda, Lot, wakaenda na yeye. So from there now you can understand where I am as a church. Amen. Praise the Lord. So tunasoma katika Biblia inaanzia pale Abraham akamchukua Lutu wakaenda na yeye. Lutu mtoto wa nduguye Haran aliyotupwa katika moto ile ambayo moto Abraham hangeweza kuchomeka nayo. Kuna vitu ambayo ukigusa madhabahu ya baba ya kwenu ni kama ni moto. Utatupwa katika moto, utapitia shida, utapitia changamoto. Watu wataongea kwako lakini hawajui chanzo kile ambacho wanapitia katika maisha yako. Lakini ukisimama na Bwana atakuhamisha katika makao ya kwenu, akupeleke mahali pake pa kubarikiwa na Bwana. Tumpigie Yesu makofi ya juu, sema amen. Ibrahim alipochukua nyundo alisimamisha miungu za kwao. Mungu akamwita Ibrahim. Kwa nini Mungu anamuita Ibrahim? Mungu anaona vile Ibrahim ye amekuwa resistant katika miungu za kwao. Mungu anamuita Ibrahim, anasema Ibrahim, toka katika nchi ya baba yako, ondoka katika mahali pa hizi miungu, nataka nikupeleke mahali pangu. Wakati unapookoka, Mungu anakuhamisha katika miungu za baba za kwenu. When you are getting saved, God is moving you from the land of your fathers. He wants to take you to the land of milk and honey, the land of blessing, the land of eternity. Na hapo ndipo Mungu anaanzana maisha na mtu anapookoka. So God is calling Abraham, na anapomwita Ibrahim anataka kutembea na yeye. Abraham anaitika, maana anajua the God of creation, yule Mungu ambaye anatetea, ambaye anavunja zile miungu, tayari ameelewa the God of creation. And therefore Mungu anaondoka na Ibrahim, wanaondoka na yeye, wanaanza safari na yeye. Why? Because Abraham has made a choice. Ni lazima uweke chaguo katika maishani mwako. Ndiposa nimesema leo hii, you can make a choice. You can make a choice between God and your family. You can make a choice between God and the spirits of this world. You can make a choice between life and death. Unaweza chagua kuishi ama uchague ukwe tu umekufa lakini unatembea. Watu wengi wanatembea lakini ni maiti, washakufa tayari kwa maana wako katika dhambi zao. Unaweza chagua kutembea katika uhai ama utembee katika mauti. And therefore Abraham is making a choice. Anasema kwamba Mungu ameniita na nitaondoka. The grace that was in Abraham, anaondoka na hiyo neema maana ameitwa na Bwana na safari inaondoka. Hiyo ndio tunaita obedience, kutii Bwana. When God calls you and you obey God in your salvation, inaitwa obedience in the Lord. Katika kutii Bwana kuna mambo ambayo utapitia kama mtu ambaye unamtii Bwana. And therefore he decided to leave and go kutoka Haran, nchi ya baba yake. Kuna mashamba mengi kule, lakini akaondoka akaenda. Ni nani wanatamani kuondoka katika mashamba ya baba yao, hii katika anga maspiri za baba yenu? Ni nani wanatamani kuondoka katika umaskini wa baba zako? Ni nani wanatamani kuondoka katika kukataliwa kwa baba yako ama babu yako? Ni nani wanatamani kuondoka katika magonjwa ya mababu zako? Ni nani wanatamani kuondoka katika umaskini wa mababa zenu? Ni nani wanatamani kuondoka katika aibu za mababa zenu? Kama uko hapa, inua mikono yako juu, sema nitaondoka. Hallelujah, somebody. Are you still there? Bado mpo? Bado mpo? Lazima tutamani, lazima tuchague kusimamisha, lazima tuchague kusimamisha na tuchague kuondoka. I will stop the sins of my parents and I will decide, I will choose kwenda na Bwana. Amen. I will choose to go with the Lord. And when you choose to go with the Lord, the Lord will protect you. The Lord will protect you. And so Abraham ataenda Misri, kuna njaa, ataondoka, ataenda Misri, atadanganyana huko, lakini Mungu bado amemprotect tu. Atamlinda na atatoka kule Misri na vitu, makondoo, mangamia, kila kitu amejaza. Maana God ako in his journey. He has chosen life. He has chosen a blessing. Ndio Mungu abariki Ibrahim, amechagua kubarikiwa. Katika Zaburi 11 mstari wa 3, maandiko yanasema kwamba ikiwa misingi zimeharibiwa, wenye haki watafanya nini? Thank you. God bless you. Kama misingi imeharibika, umeokoka, umekuwa mwenye haki, utafanya nini? Utadu? What are you going to do? Misingi zimekwisha kuharibika. Kule nyuma baba yako alikuwa ni mchawi, alienda katika wachawi, alipitia katika uganga na alikuzaa, na wewe umeokoka, utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
I want to help somebody katika ibada ya leo because penye nimefika mimi, Mungu amenibariki katika kujua neno. And therefore I want to help somebody and the preachers who are coming today. Unaweza kuwa unaendanga lakini nyuma ni kubaya, nyuma inakufuatilia. Kumbuka safari ya wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba walipoondoka Farao alifuatilia. Therefore katika maisha yetu kama Wakristo, tunapoendelea kwenda katika wokovu, maroho ya mababa zetu pia zinatufuatilia. Zifanye nini? Ziturudishe kule mababa zetu walikuwa. Lakini leo we must stop in Jesus name. Katika maisha ya kawaida tusimamishange tukiendanga, tusimamishe tukienda, finally watatuacha na tutabarikiwa na Bwana. Piga Yesu makofi ya juu, sema glory to God. So Abraham aliamua kumtumainia Bwana faithfully. He knew about the foundations. Na hivyo ndivyo yafaa ufanye. Umekwisha kuokoka na huko nyuma kumeharibika. Unajua kidogo sana kwa wazazi wako yale mabaya walitenda, lakini yale maovu zaidi walitenda huna habari, maana wakiwa vijana haujui vile walitembea. Guga yako haujui vile alitembea. Wasikia kidogo tu alikuwa mtu wa furaha, alikuwa anaitwa hivi, ukaitwa jina lake. But you don't understand exactly ni nini alifanya katika maisha yake ya ujana, hata alipokuwa anaoa. Wengine walio mabibi kama 7, lakini huna habari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumepatikana katika uzao huo. Amen. Therefore you need to understand ya kwamba ninapoongea na wewe ni lazima unaanza kuangalia maisha yako. Nikikuongelesha unapiga durubini kwa maisha yako. Yale mambo unapitia leo, ile vitu hujapata, ile vitu unang'ang'ana upate na huvipati. Ni nini hasa inasababisha? There is a control, there is a measure ambayo inakusimamisha. Wapendwa, imefika masaa tuweze kuwa kama mtumishi wa Mungu Ibrahim. Ibrahim ingawa alikuwa na mambo yake anapitia, haya yalitendeka nyuma yake, aliamua kuwa mwaminifu kwa Bwana. Faithful to God. So that faithful now ndio ilivunja foundations za kwao. By faith. By faith. Ibrahim, Biblia inasema by faith Ibrahim overcame. And therefore, do you know about your foundations? Unajua, unaelewa guga yako vile aliishi? Unajua vile kule alitembea? Unajua wale waganga alitembelea? Unajua ile miungu alikuwa amepanda kwake, ile alikuwa anaabudu? You may not be able to know. Even me, I may not be able to know. Lakini utajua kupitia yale yanayokutendekea. Ndio utajua. Hapo ndio mtu anasemanga utajua haujui. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wale wanasema utajua haujui. Bwana Yesu asifiwe. The inner details ya wale walipita katika maishani mwetu, kuna sehemu inachangia katika maisha na ni pakubwa sana. Mtu hawezi chukua panga akaanza kukata mtu tu. Mtu hawezi kuchukua bunduki aanze kupiga mwingine tu. Kuna jambo inachangiwa mahali that I want people to understand in this service this morning as I'm talking to you slowly. Now that God has called you, Mungu amekuita, umeokoka na umepatikana katika nyumba ya Bwana by faith. How will you keep your faith? Utaweka imani yako namna gani ndiposa Mungu akaweze kukukomboa? Ibrahim kept his faith na kavunja vunja miungu za baba yake na katupwa kwenye moto na Mungu akamwokoa kwenye moto. Tunaona nduguye hakuvunja vunja hizo miungu, ingawa aliziona, ingawa alikuja upande wa Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alitupwa kwa moto, lakini hakuokolewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza kuwa umeokoka, umeingia katika kanisa in salvation, umevaa sura ya Yesu katika maisha yako, lakini kuna vitu hujadili nazo katika maisha yako. Haujavunja miungu za baba yako, haujavunja usherati ya baba yako, haujavunja laana ya baba yako, haujavunja kukataliwa kwa babu waliopita, Lakini uko katika upande wa Bwana, utatupwa kwenye moto na utaangamia. Ifaa tufanye bidii ya kudeal na hizo nguvu ambazo zimekuja, tumevuka nazo katika Ukristo wa Bwana. Lakini pale mbele tunaelekea, kunaye Mungu anatupenda, maana akamlete mwana Yesu Kristo ambaye alikuja na power na serikali ya mbinguni kutuokoa, kutukomboa katika mambo ambayo imepita inayotufuata, itukosanishe na baraka zetu. Mungu akamlete mwana Yesu Kristo pekee. Hapo ndipo nasema tulipata ushindi katika ile kilima ama ile mlima inaitwa Kalvari ama Golgotha unavyopenda. This is what you should carry on with yourself. Praise the Lord. Kuna uwezekano, there is a possibility, umelemewa ama watu wa leo wa end times ndio wako kanisani ama hawako kanisani, wamelemewa na shida za jamii yao, but they don't understand is a problem of their families. Kuna magonjwa ambayo haiwezi kusimama, ilikuwa katika babu, itaonekana katika maisha ya watu wa leo, lakini leo tutaisimamisha ikiwa utakuwa na imani katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kuna bahati mbaya ambayo imekuweko, iko katika maisha yako, inaendelea tu, lakini leo tutaisimamisha katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Yesu, makofi ya juu, sema amen. Kuna umaskini ambaye ilikuweko inakufuatilia, unafanya bidii lakini itaki kuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaisimamisha yale mambo yote tunayopitia leo si yako. Unaishi maisha ambayo si yako, tutaiondoa katika maisha yako ikiwa utaamini kuwa kama Ibrahim. Unaweza kuisimamisha by breaking, kuvunja vile Ibrahimu alisimamisha mambo ya kwao, kukataliwa, dhambi ya jamii, chochote, laana za jamii, hiyo nyundo ambayo the word of Jesus will break everything inside your life. Somebody inua mikono yako juu, anza kuvunja, vunja, vunja, vunja katika jina la Yesu, sema amen. Somebody sema better amen. So kufikia pale utaelewa ya kwamba mambo haiko vile wewe unafikiria. Vitu haziko vile tunaona. Mambo haipo vile tunaona mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kupitia tu mambo ambayo haijakuweko na watu wenu. Impossible. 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 Watu wanakosa kumaliza shule si kwa sababu hawataki kumaliza, power ya ukoo inawaweka pale. Watu wanakosa kupata kazi mzuri si kwamba hawawezi kupata kazi mzuri, power ya ukoo inaweka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunauelewa vile tunagrow katika neno la Mungu, anatufundisha kila siku jinsi tutaishi katika dunia ya leo. Bado nampenda Yesu? Ikiwa nampenda Yesu, mpigie makofi ya juu, sema better amen. God has a plan. Ingia mikono yako juu, sema Mungu, najua uko na mpango mzuri. Anapata Jeremiah, anamwambia Jeremiah, ambia watu hawa I have a good plan for them. Ingawa uko katika magonjwa uko ndani, niko na mpango mzuri na wewe. Piga Yesu makofi ya juu, sema amen. Ingawa unapitia shida hii, God still has a plan. He has a way out for you. Si kwamba utaangamia pale. No, Mungu anataka utoke mahali pale. Wengine wanasema nimeshindwa. Haujashindwa na Bwana. Mungu hajashindwa katika maisha yako. Wengi wamesema nimefika mahali nimefika, mambo imenishinda. Mungu hajashindwa na wewe. Wewe unaweza shindikana, lakini Mungu hajashindikana na wewe. Nataka nikwambie leo hii kuna uwezekano ya kwamba ukisimama kama Ibrahimu, mambo itabadilika tu, mambo itabadilika tu. Inua mikono yako juu, sema mambo itabadilika tu. Huduma yangu itabadilika, maono yangu itabadilika, mipango yangu itabadilika, itabadilika tu. Inua mkono yako mbele ya Bwana, maana my God anaona kile ambacho haujaona, anaona kule nyuma umetokea, anaweza kusimamisha kile ambacho kilitokelezea kikakufuata ikaovertake.
God can stop everything ambayo iko mbele yako. Inua mikono yako vizuri tena, ambia Bwana, nakutafuta na kutamani Jehova, ukanibadilishe vile ulibadilisha Ibrahim, ukamfanya wa baraka. Inua Jehova, sema ya. Somebody sema better amen. Mpango Mungu ako nayo ni mpango wa uhuru wako. God has a plan for your freedom. Freedom, freedom, freedom. When he has a plan of the freedom, the freedom will shut down the generation power, family power. Nguvu ya jamii itazimwa, pepo za jamii zitazimwa, laana ya jamii itazimwa. Piga Yesu makofi, sema ya. Bwana atazima mipango ya kukosa kazi, ya kukuwa maskini atazima, ya kukataliwa atazima. Piga Yesu makofi ya juu, sema amen. Atazima magonjwa ya jamii, atazima bahati mbaya ya jamii, atazima. Oh, come on somebody, shangilia Bwana, sema yeah. Mungu ako na power. Sema power. Sema power. That is God. That is God. So the plan of God ni kuvunja sako ile ambayo iko katika maishani mwako. Tutasoma kitabu ya mwisho, John chapter 8 and verse number 31. Then Jesus said to those Jews who believed in him, "If you abide in my word, you are my disciples indeed, and you shall know the truth, and the truth will make you free." They answered him, "We are Abraham's descendants and have not never been in bondage to anyone. How can you say we will be made free?" Jesus answered them, "Most assuredly I say to you, whoever commits sin is a slave of sin, and as a slave does not abide in the house forever, but a son abides forever. Therefore, if the Son makes you free, you shall be free indeed." Piga Yesu makofi ya juu na useme a better amen. Tumekuwa mateka wa shida katika maisha mwetu. Kuna Wayahudi ambao waliamini, the Jews that believed, but Jesus told them that you are in bondage. Kuna watu waliamini Yesu Kristo na wakaokoka, lakini bado wanaishi katika mateka. Leo inataka kuelea kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu. Jesus is the Son of God. Hana replacement hata kidogo. Wakati umeokoka pia wewe unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Lakini Yesu ndiyo mfalme wetu. Na maandiko yanasema kwamba utakapomwamini utapata uhuru tele tele. So where do we not get it right? We get it right when we don't believe that Jesus Christ, he is the Son of God. Tunapoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, tunawekwa huru. And when we believe in the word of God, freedom inaanza pole pole. But we have a problem to mwisho. Tunaamini tunapoangalia the natural. Tunaamini tuangalia the natural, what does it say? Yes, I believe na sijapata kazi, which means hii kazi hata haipo. Yes, I believe na sijapata kile ambacho nataka nipate, hii kitu pia haiko. So tunaamini kinusunusu, tunaamini kishingo upande. You can be praying for something. Unaweza kuwa unaombea kitu fulani katika maisha, lakini kama haijatendeka, una give up, you go back to the sin, which means slavery bado inakukamata. Wakati unaomba Bwana akutendee jambo na hiyo jambo haijatendeka, kwamba hujatendeka, unaendelea kwenda katika ile dhambi ambayo ulikuwa ndani. So you go back to the same same sin. So you become a slave again of Satan. So when you are a slave, you cannot be free. Watu ambao wako huru ndio wanaweza kubarikiwa na Bwana, because katika baraka utatembeza na Bwana, utolewe mahali penye ulikuwa upelekwe mahali pengine. Tumpigie Yesu makofi ya juu, sema better amen. Ibrahimu alipotolewa katika shamba ya baba yake, kuna mahali Mungu alimpeleka, akaenda akambariki na huko. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasaidia baba yake kuuza sanamu, lakini wakati Mungu alimtoa mahali pale, alimfungua, alimpeleka katika kubarikiwa mashamba mengi na kubarikiwa zaidi na mali mengi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeokoka mpendwa, kuwa mtu wa kuamini ndani ya Yesu, kuwa mtu wa kuamini katika neno. Umeomba haijatendeka, usikufe tamaa, usipoteze tamaa, usife moyo, endelea kuomba, endelea kuomba. Pengine umeomba lakini umetupwa kwenye moto. Praise the Lord.
Hallelujah, somebody. Unaweza kuwa naomba umeokoka, lakini umetupwa kwa moto kwa sababu ya kuelewa maumbile ya Bwana. To understand the God of creation. Sometimes unaweza kuelewa Mungu ya creation ukatupa katika moto kama Meshaki, Shadraki na Abednego. The time that you've been thrown into the fire and you continue to be in the fire and you continue to praise upon the Lord, the Lord will come and deliver you. Mungu atakukomboa. Fire is upon you. Come out. Come out. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Songa, songa brother. Sema fire. Hii ni kifafa hii. Roho ya kifafa. I command you out. I command you out. I command you out. Come out. Toka. Toka. Mara ya kwanza, bow. Mara ya pili, bow. Mara ya tatu, bow. Mara ya nne, bow. Mara ya saba, bow. Mara ya saba, fire. Fire. Sema fire. In the name of Jesus. You are free. Touch. Lift your hands before God. Inua mikono yako mbele ya Bwana. Tunavunja power ya ukoo. We are destroying. I command you, devil, in the angels, come out of this daughter. Piga Yesu makofi ya juu. Natangaza maisha mapya, natangaza neema mpya, natangaza kibali mpya juu ya maisha yake. In the name of Jesus, the Lord, ambia Bwana siku ya leo nitaondoka kwenye ibada hii kama Bwana umenibariki, umeniondoa kwenye moto, nikaende safari yangu ya kubarikiwa na wewe. The Lord wants to take hold of your hand and go with you and go with you. Protect you, akulinde na damu ya mwana wa kondoo. We bless your name, O God. Protect this sister. Mpe amani, mpe.
Nipeleke.